Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Hili nini kinampata? East Africa sisi tumekaa tunaziangalia namna gani? Sasa kuna mwanasheria mmoja ametushauri wabunge, ameandika hapa, amesema sheria yetu peke yake itakuwa ngumu sana kufight mambo haya ya ushoga na mambo ya jinsia moja. Anasema kifungu 154 cha sheria kinazuia kuingilia kinyume cha maumbile, akizuia ushoga. Mwandishi kafafanua kwa ufupi vizuri. Mwenyekiti, naomba dakika moja nisome. Anasema kifungu cha 154 cha kanuni za adhabu kinazuia mwanamume kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile na mwanamume kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile. Adhabu ya kosa hili ni kifungo cha miaka 30. Yamkini kifungu hiki hakiwezi kuzuia ushoga. Hakiwezi kwa sababu ili mtu apatikane na hatia ni hadi athibitishe kuingilia, anus penetration. Sasa nani atathibitisha kuingilia kati aliyeingiliwa na aliyeingilia wakati wote wanafanya kwa hiari? Kifungu hicho kinashindwa kuanzia hapo. Hii maana yake hata ukiwaona wanafanya bado unashindwa kuthibitisha kuingilia. Hata hivyo utawaona wapi wakifanya? Uganda adhabu ya kuingilia ni hadi miaka 10, wakati kwetu ni maisha ama miaka 30. Hata hivyo Uganda wanafanikiwa kuzuia matendo haya kwa sababu sheria yao haijaishia kwenye kuingilia. Watu wao wanashughulikia matendo ya ushoga na usagaji kwa ujumla wake, wakati huku tunashughulikia kuingilia. Ni maelekezo mawili tofauti, mwanasheria anasema. Na hii ndio sababu unaona sisi tuna adhabu kubwa, lakini hatupigwi kelele za kimataifa na wanaotetea ushoga. Anasema ni kwa sababu wanajua kuwa sheria ya Uganda inaweza kufuta janga hili wakati ya kwetu haiwezi. Uganda kuingilia kinyume cha maumbile ni kosa. Kuonyesha ama kuvaa au kufanya kiashiria chochote cha ushoga na usagaji ni kosa. Kujitangaza kuwa ni shoga ama msagaji ni kosa. Mwenye nyumba, mwenye hoteli, loji, gesti kumpangisha shoga na msagaji ni kosa. Kuvaa mavazi yanayoashiria mwanamume kuwa shoga au mwanamke kuwa msagaji ni kosa. Kaka zetu wanabinuka binuka huku mtaani. Chombo chochote cha habari ama mtandao wa kijamii kumposti, kumtangaza katika namna yoyote, kukubali vitendo hivyo ni kosa na mengine mengi.